Okay. Haya, vile mnajua ni ghetto president mwenyewe. Nimeona Babu Owino leo hii wiki yote amekuwa akisumbua vijana wa ghetto, akipiga vijana wa ghetto, na mimi kama president wa ghetto nimeumwa sana, kwa sababu Babu, wa vijana wengi wa ghetto walikuwa nafikiri wewe ni mwana ghetto, unafikiria kighetto na unafeel uchungu ya wanaghetto, lakini tumepata wewe ni mtu ambayo kuongea lugha yako ndio inajifanya ghetto, but roho yako na akili yako ni mtu ambayo ametoka kwa Cerelac. Una claim mama yako alikuwa anauza chang'aa Nyalenda, umejua Ubungo, sijui wapi Kisumu. Leo wewe ndio umekuja kwa press conference ukiita vijana ambayo wamama zao wanauza chang'aa kama mama yako walikuwa wanauza busaa, wengine wanauza maembe, wengine wanauza matunda, wengine mama zao wazazi wao hawana kitu, that's why wanang'ang'ana ili watoke kwa poverty. Leo unawaita eti ni goons na ni waizi, na tena unakuja na list unasoma wale kwa ile CCTV, wale vijana walionekana ni kama vijana watatu, lakini wewe umekuja na list ya karibu vijana 17 wale unataka wauliwe kama ni mzuri ama washikwe wazame ndani. Sijui wakishashikwa wazame ndani, wewe utalisha famili zao, wewe utaridhi mabibi zao, wewe utasimamia mama zao. Jamani, Babu Owino, kweli wewe ni mtu wa ghetto? Wewe ni mtu wa ghetto. Leo hao vijana wa ghetto ndio imefanya uchukue, ulikuwa unachukua university karibu mara tatu, kwa sababu ulikuwa unatumia vijana wa ghetto wakiungana na hao vijana wa university, walikuwa wanapiga watu ili utangazwe ukue hiyo sonu sijui chairman. Ukakuja Embakasi East, hao vijana walikuwa nakusaidia kuchukua viti. Leo na hii ndiye vijana kutoka Dandora, Korogocho, Mathare, Huruma. Sasa zile Babu anasoma list leo ya vijana wenzenyu wawekwe ndani. Wewe kesho ukikuwa opponent wake, kwa nini asikuwekelee kesi? Kwa nini usishikwe? Kwa nini asikuje na list? Kwa nini asichore uliwe? Unaona? Naona umeshinda ukisema Boy Akoth eti ndio mkubwa yao. Na ule Laveti ambao unatembea na yeye jamani, sie pia kona sins zake, unasahau hiyo. Kesho mimi naona kitu nani, nataka kuambia Leveti, ndugu yangu, mimi sikujui, lakini nakuadvise kama mtu ambaye amekuwa close na Babu. Saa zingine wewe unamfuata ukisema mlisoma na yeye Nyalenda. Babu anaweza kukupeana akuue na aweke blame game kwa watu wengine, na the same time anakuweka kwa risk kwa vijana wengine, kwa sababu hakuna kijana mgote atakubali ya kwamba mimi leo mandugu zangu wameshikwa ama wameuliwa, alafu natembea free. Ataweka vijana Kisumu mwanze kupigana bezi na bezi ingine, kwa sababu mi najua vijana. Ya pili, naambia vijana wengine ya kwamba generation imechange, iko vijana watambui sahi, iko vijana wamekuja mpya, hawatambui, hawataki kujua kama uko na kifua ama huna kifua. Unaona, vijana wengi wako na shida ambayo wanatamani tu kukufa. Akikufa atakuwa safe kuliko kuishi, kwa sababu akikufa hataona matako mzuri, hatajua mambo ya rent, hatasumbuliwa na kupeleka watoto wake shule, atakuwa amepumzika. So mjue mna deal na generation nyingine. Na vijana wengi, Babu, unasahau vijana wengi walisikia tu story yako huku grow nao hiyo Nyalenda ambayo una nini unasema, unaona ni kitu ya uchungu sahihi. Vijana wamepiga, wengine wamepiga Excel, saa zingine hawana kitu ya kukula, mabibi zao wamebaki wakihangaika, alafu unakuja bado kwa press conference ukiinsist na wewe mwenyewe au vijana ambao unaita leo goon unasema ni waizi na wanaongozwa na Boy Okoth, sijui Raymond Omolo ndiye anawajua. Hakuna mtu ametumia vijana wengi kuliko wewe in terms of goons. Sasa leo wewe ndio mtu mzuri ambaye wewe hujaitumia goons na wewe unakuwa mtu mzuri. Secondly, hata wale vijana wanatembea na wewe wanakufuata kwa sababu itakuwa ya kwamba wewe pia ukienda mahali vijana wako vijana wale uko nao waumize mtu, utakuwa umeweka hao vijana kwa shida. So mimi naambia hata vijana wanatembea na Babu eti mnamprotect, ujue kitu ikilipuka utachukuliwa, kwa sababu Babu si amefungua vita na amefungua vita na government na amefungua vita na vijana. So ujue wewe pia una risk. Na mimi nasema kama unajua Raymond Omolo aliua Ong'ondo Were, na mimi ningeambia government chukueni jukumu, Babu andike statement, aite ule alimpigia simu na alichukua hatua gani ili huyu mtu asiue mtu. Kama Raymond Omolo ndiye aliua Ong'ondo Were na unajua na uko na evidence, Kenyans na watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay bado wanataka ukweli. Kwa nini usiende uende uandike statement then useme alifanya aje? We pia ukishamaliza hiyo, end uandikie watu statement ya kwamba ule returning officer wa Embakasi East alienda wapi mpaka leo, ule Mkamba alienda wapi mpaka leo. Tena uandikie watu statement kwa nini siku nani alikuta Chalo Juma alikutana na wewe, hiyo ndio siku alipatikana kama amekufa, na mtu wako alifika hapo ya kwanza ni huyo Ochieng. Unaona? So we pia kabla utoe watu vitu macho kwa macho ya watu, pia toa vitu kwa, toa nini macho yako zile vitu umefanya. Babu Owino, tena ambia watu kwa nini ulipiga mtu kijana ana asla, kijana ana nini, ni mtu tu DJ, ulipiga risasi juu amekwambia tu eti bunduki ndio umeshika juzi. Ulipiga risasi, hii kijana anakaa na mafu kwa longi, anakaa na makojoe kwa longi. Eti leo wa Kenya wanasema eti wewe ndio babu kwa sababu eti unaweza kuwa governor wa Nairobi. Watu wa Kenya pia wakuwe na akili. Na mimi nasema babu, wewe na Sifuna, wewe ulisema Oburu ni mzee, huwezi ongozwa na Oburu. Wakina Junet Mohamed hawezi kukuongoza. Si uachie Oburu mzee wetu huyu tumfuate sisi. Kwa nini mnang'ang'ana tu kupigana nani? Sifuna akasema Secretary General hawezi kuwa Secretary General ya mzee kama Oburu. Oburu ni mzee, atafute Secretary General wake. Nini mnafuata tu Wajaluo? Kwa nini mnataka damu imwagike kwa Wajaluo? Kwa sababu mimi siwezi waambia, sisi wadanganya. Mwezi tu si Oburu Odinga, then mseme ni mzee, nani aseme ni mjinga, hawezi kuwa Secretary General yake, alafu ana expect kwenda Kisumu eti mmeleta drama eti watu wasikize. My friend, Oburu ndio kiongozi wetu na ndio kingpin wetu kwa saa hii, na mmesema mdharau, alafu mnataka kwenda Kisumu, mnataka kumwaga damu ngapi Kisumu? Kwa sababu inakaa Uhuru Kenyatta amewapea pesa na kina Gachagua, mumake sure vijana Wajaluo wamemwaga damu. Babu, please, si ufanye tu biashara yako utuwache sisi. Si mwende tu kwa chama zenyu we na kina Osotsi. Kwa nini mnafuata tu nini? Unaona? Na mimi naambia Wajaluo wetu, angalieni kitu kwa mbali. Babu na kina Sifuna wamepewa pesa, mnataka Wajaluo na Waluhya walete division. Walete hii mambo yote ikuwe division ya Wajaluo na Waluhya wako pamoja. Na mimi naambia Wajaluo, Waluhya pia, mjue sisi ambao tunakaa Nairobi tunawahitaji na mnatuhitaji. Wale Waluhya wamesimama kwa viti Nairobi hapa, bila Wajaluo kupata kiti ni shida. Na bila Mluhya kupata kiti kwetu pia ni shida. So msidanganywe na mufiksiwe na hii pesa wakina babu wanachukua kwa Uhuru Kenyatta. Please babu, wacha kutaka kumwaga damu in Luo Nyanza in the name etufurahishe watu wa Mount Kenya. Mimi naambia Sifuna, please, kabla uende Kisumu, omba Oburu msamaha, niombe sisi wafuasi wa Oburu Odinga na wakina Junet Mohamed msamaha, then utaenda tu. Lakini huwezi tu si Oburu Odinga useme huwezi kuwa secretary general yake, then mnaenda na wale wasichana wenyu wa Brown. My friend, hiyo sijui vile itakuwa. Nyinyi muende Kisumu, mmepanga, mkitoka Nakuru endeni, but sisi ni watu wa Oburu Odinga na Junet Mohamed ambao mmedharau. Sisi si uliita Gachagua baba yako. Sisi si watu wa Gachagua, sisi tulikuwa watu wa Raila Odinga na tukataa, sasa tuko na watu wa Oburu Odinga na Junet Mohamed. So my friend, respect Raymond Omolo, na ile unajua kutoka kwa Raymond Omolo, please enda kwa serikali upige ripoti, lakini wacha kutoa kitu kwa macho ya watu kama hujatoa wako. Mimi naumwa ukitaka watu wa ghetto wauliwe, washikwe, na wewe au vijana ndio wamekuinua ukakuwa MP leo, ukakuwa nini leo unaitwa mheshimiwa, kwa sababu hao vijana wa Nyalenda, Dandora, Mathare, Huruma, hao vijana wa ghetto hawafanyi mambo ya hiyo goonship juu wanapenda, wanafanya juu hawana kazi, hawana kitu ya kufanya, hawana chakula. That's why watu wanawaita goon. Unaona? So si upendo yao. Mimi naongea kama mwanageto, si upendo yao vijana kuang kwa gari zenyu, si upendo yao vijana wa ghetto, hata hao Wanyalenda wapi wapi, hata kina Boyo Koth au Boys sijui Otieno, si upendo yao waitwe goons. Ni situation ya maisha na environment ya maisha ndiyo imefanya unaweza wadharau leo uwaite goon. So mimi nasema babu, si makosa yao, lakini Mwenyezi Mungu atawafungulia njia hao pia wakuwe waheshimiwa mahali ama wapate kitu ya kufanya ili wasiitwe goon. Hata wazazi wao wapendi kuitwa goons. Ni situation ya maisha. That's why mademu wetu wengine wanaitwa malaya, wengine wanaitwa goon, wengine wanaitwa machokora, si kwa upendo yao. So babu, jua ushabarikiwa sasa unavaa nini, uko na security, wewe ni mheshimiwa. Si uache kudharau watu wangu wa ghetto, wapee tu heshima, we kula salary ya mheshimiwa, lakini wacha kuharibu jina ya vijana eti ni magoon washikwe. Yeah.